Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka na imani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ulipo upo vyema kabisa na ukiwa tayari kuendelea kufuatilia darasa zetu bora katika akaunti yetu hii nzuri kabisa yenye manufaa ndani yake kwa wale ambao wanaokuwa wakifuatilia, ni akaunti ya Sheikh Yusuf Diwani. Hii ndio ambayo inakupa darsa mbalimbali kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inawezekana pengine hujaamka vyema au hapo ulipo hauko vizuri, una maumivu, una shida mbalimbali, una mitihani ya kiriziki na mengineyo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala namuomba kwa hisani yake Allah akufariji, akuondoshee maradhi, akuondoshee mitihani na insha Allah akupe furaha itawale katika maisha yako kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Itikia amin, bila shaka Mwenyezi Mungu ataipokea dua yetu insha Allah.
Allahumma amin ya Rabb.
Lakini nikwambie tu kwamba muda na wakati huu ambao tulikuwa nao ni muda mzuri kuweza kuendelea kuvuna, kupata faida mbalimbali kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika kuendeleza tafiti mbalimbali katika Qur'ani ili kuweza kumegea zile siri mbalimbali ambazo zimo ndani ya Qur'ani kwa faida yako, ili uweze kujua na wewe Qur'ani ina uwezo mkubwa kiasi gani. Ndani ya tafiti hizi kuna idadi kubwa ya watu wanaongeza imani, yani mtu anafika sehemu imani yake inapanda kuamini kwamba Qur'an ni kitabu cha ajabu sana na hakika ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala chenye ukubwa na uzito wa pekee kabisa. Hakuna kinachoweza kuipindukia Qur'ani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka leo tutakuwepo na darsa letu zuri ambalo litakwenda kuichambua aya muhimu sana, aya ambayo itachambuliwa hapa itakupa maajabu. Na hii aya ni ipi? Nataka shekhe mwenyewe ndio ambaye atakayefungua, na bila shaka itakupa msaada mkubwa sana. Mimi kwangu siku ya leo nitakupa tu maneno mazuri ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Haya maneno nitaomba uyafuatilie sana, na kwangu katika darasa za kielimu kama hizi nitakuwa na wajibu wa kuwa nayaanza ya maneno sana, ili kufanya ifike sehemu uelewe nini ambacho tunakusudia. Maneno Imamu Shafi'i anasema, lan tanala alilma illa bisittatin.
Bisita.
Tena anasema saumbika an tafsiliha bibayani dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatul ustadhi wa tulu zamani. Haya maneno anayazungumza Imamu Shafi'i rahimahullah, na ameyazungumza haya kwa maana maalum. Naomba hii maana pia uichukue nawe itawale maisha yako, halafu kisha utaweza kufuatilia darsa kwa nguvu kubwa na utajifunza. Anasema ndugu yangu, lan tanala alilma illa bisittati, hauwezi ukapata ilmu wewe. Yani naweza kusema hii ni arkanu za ilmu hizi, nasema ni nguzo za upatikanaji wa ilmu.
Za ilmu.
Haya maneno aliyozungumza, kama unafahamu kwamba kuna arkanu za siha ya hadithi, kwamba hadithi ili mpaka iwe sahihi ina nguzo zake zile tano zile unafahamu, itisalu sanadi, adatu ruwati, na adamu shudhudh wal illa, lakini pia adala ya ruwatu zile ziko tano zile, adala ya ruwatu, itisalu sanad, adamu shudhudh, adamu illa, lakini pia tunaipata na ile sasa katika ufafanuzi wake, ili zikipatikana hizi nguzo tano, maana yake hapo unakuwa mtu umekamilisha. Sasa pia elimu na yenyewe ina nguzo zake.
Sahih.
Ili nguzo hizi zikipungua, maana yake inawezekana ikawa elimu yako ina ila. Cha kwanza akasema dhakaun. Mtu anayetafuta ilmu, cha kwanza Mwenyezi Mungu amjalie awe na akili, awe na dhakau, akili iliyokuwa sawa sawa.
Sahih.
Maana yake kama atakuwa anatafuta elimu lakini akili hazimo, huyu mtu elimu yake, kuipata elimu hii itakuwa ni kitu kigumu sana.
Sana. Sahih.
Lakini wahirsun, na awe na pupa, awe yuko tayari kuifuatilia ilmu kwa namna yoyote. Awe naipupia ile ilmu kwamba aweze kuipata.
Sahih.
Kuna kitu kitamsukuma kuitafuta na kuweza kuipata ile ilmu. Lakini kingine, wajitihadu, aoneshe juhudi za maksudi, awe tayari kutumia muda wake, awe tayari kuchukua hatua kwamba mimi niko tayari kufuatilia masala ya ilmu ili niipate ilmu. Lakini kingine akasema bulghatu, na kuchukua muda wa kutosha, yani kwenda ndani, yani kuzama.
Kwenda ndani sana.
Naona bulgha ni kuzama, Ina maana kitu usiridhike ukifahamu kitu juu juu, nenda ndani kabisa, hiyo ndio bulghat. Lakini pia wasuhbatul ustadh, na kukaa na mwalimu, kupenda kuwa na mwalimu, kumheshimu mwalimu, kufata taratibu za mwalimu, kuwa tayari kujinasibu popote ulipo, hata kama una mashekhe zako ambao walikusomesha, uwe tayari una uwezo wa kuzungumza lolote chochote kwa ajili ya mashekhe zako. Leo tunazungumza habari ya mashekhe zetu Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda. Tunaizungumza Ghazali Muslim School ambayo ndio chuo chetu sisi, tunajivunia kwetu sisi ni fahari, ni raha ya kuwa miongoni mwa wana Ghazali Muslim School Kigoma Ujiji, eneo la Kabondo. Tunajifahari kwa hilo. Na tunasema na wewe jitahidi kabisa, kama una mahala uliposoma kwa walimu zako, kwa shekhe zako, elimu yako ili iwe na baraka, lazima uwe una uwezo wa kujinasibu, kujifakhiri kupitia mahala uliposoma. Hata kama unapaona ni dhalili, lakini amini kwamba ndio palipotoa elimu yako uliokuwa nayo.
Sahih, ndipo
Na mwisho ni tulu zaman.
sahih.
Tulu zaman ni mtu kuchukua muda mrefu katika kusoma. Haiwezekani ukapata elimu kwa sekunde mitatu tu, kwa muda mfupi tu, kama wanaofanya baadhi ya watu. Unakuta mtu alikuwa anafanya mambo yake tu ovyo ovyo kwa muda mwingi, basi amefuatilia tu kwa muda mchache vitabu, anasoma vitabu vya Kiswahili kwa muda mfupi tu, tayari ameshakuwa yeye ni shekhe na anatoa fatawa.
Mufti
Hili jambo haliwezekani. Maneno haya anayosema Sayyid Sheikh Imamu Shafi'i rahimahullah, ameyazungumza maneno makubwa sana.
Ash-Shafi'i yallah.
Haya yananipeleka kwamba kila siku ninapokuwa nikizungumza masala ya kiilmu nitakuwa nikiyakumbusha haya, kwa sababu ya tukae kichwani, tusifikirie kwamba elimu ni kitu cha kulala tukaota kwenye ndoto basi ushakuwa mufti na unafutu masala. Ni kitu hakiwezekani. Inshallah tuweze tukamsalimia Sheikh Diwani, kisha baadaye Sheikh ataingia moja kwa moja katika kile ambacho amekusudia kutufahamisha muda huu inshallah taala. Sayyid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, nashukuru sana Sheikh Diwani.
Tayyib.
Mpenzi mtazamaji yuko tayari kabisa hapa kuweza kufuatilia vyema na kupata faida.
Naam. Sahih.
Lakini nikupe pongezi za maksudi. Ndugu yangu, naomba nikukumbushe kama ni mfuatiliaji mzuri wa Sheikh Yusuf Diwani, utakumbuka wakati Ramadhani ya mwaka jana Sheikh Diwani amefanya mada moja ya hatari, wakati ndo corona imepamba moto, corona imeshamiri, watu na hofu.
Shamiri.
Sheikh Diwani alifanya dua na alifanya mada na akafafanua kuhusu corona, lakini pia kuna maneno alisema, akasema Ramadhani ikiondoka na corona bye bye Tanzania, tutakuwa tupo katika mazingira ya amani na utulivu. Na wallahi ndivyo ilivyokuwa. Nikusihi kama unataka uamini haya, fuatilia katika channel hii, kuandika tu Sheikh Yusuf Diwani kuhusu corona au mada ya corona, itakuja, utaona alivyozungumza. Wako watu wanafanya utabiri ambao utabiri wenyewe unakwenda fyongo, wanasema kama ni mpira wanasema pasi fyongo, yani inakuwa ni pasi ambayo haina mipango, yani kwa hiyo inakwenda ndivyo sivyo. Sasa kuna watu wanafanya utabiri ambao unakwenda fyongo fyongo hivyo hivyo, yani utabiri ambao hauendi katika mazingira hayo. Lakini Sheikh Diwani alipiga mada maalum akaizungumza corona bila shaka, na akasema Ramadhani kisha corona bye bye. Kwa uwezo wake Allah, Tanzania tutaisikia corona katika maeneo mengine, na ndivyo ilivyo. Baada ya Ramadhani corona ilikuwa imeondoka. Ukitaka kufahamu haya, nenda katika YouTube, andika tu Sheikh Yusuf Diwani, utapata hiyo account, kisha andika mada ya corona, Sheikh Yusuf Diwani, mada ya corona, utaona vile alivyoichambua corona na alivyoeleza baada ya Ramadhani na yaliyotokea. Mwenyewe utakuwa ni shahidi, utasema basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe amewekeza jambo kubwa kwa shekhe wetu huyu Yusufu Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Naam Sheikh, karibu tuendelee katika jambo. Naam.
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi ya ilaha nnas bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi alakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillah ibn Abbas. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalalu.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo nataka nitoe maalumati kidogo kabisa katika aya yenye maneno 10, aya ambayo bila shaka kwa yoyote atakayeitumia kwa taratibu zake Allah atamfungulia majambo yaliyofunga funga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaingia moja kwa moja, Al-Akhi Sheikh Sabasib El-Kubra ameanza na maneno mazito kabisa, maneno ya Al-Imamu Ash-Shafi'i, na mwishoni akaja kumtaja Sheikh wetu ambayo ndiyo asili ya ilmu yetu inatoka kwake.
Ya Allah Sayyid. Ash-Shafi'i. Naam.
Kwa maana silsila ya ilmu yetu lazima inakwenda inafikia kwake, kisha naye ana silsila yake inakwenda mpaka inakwenda kudondokea kwa masahaba, na kisha inakwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Si mwingine bali ni Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini kadhalika vile vile tunawaombea kheri, salama, amani na makubwa katika mafanikio ya dunia na akhera mashekhe zetu ambao walio hai, Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe.
Naam. Naam. Hafidhahullah. Hafidhahullah.
Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kheri nyingi, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunayatoa kidogo kidogo kwako, huenda nawe unaweza ukapata mwangaza. Lakini ufahamu hii ni silsila inatoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, Tanzania, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Sabasibu namna alivyoanza na maneno ya Al-Imamu Shafi'i yanatueleza kitu kizuri sana, nami nitasema maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa Ahmadul Buni Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Al-Buni qaddasallahu sirra.
Taban. Naam. Ya Allah. Qaddasa Allah sirra. Ya Allah. Allahu akbar. Naam.
Bwana mkubwa huyu yeye ameeleza maneno makubwa, anasema man ya'khudhil ilma min shaykhin mushafahatin yakun ani zayghi wat-tashifi fi hurmin wa man yakun akhidhan lililmi min suhufin fa ilmuhu inda ahli lilmi kaladami.
Ya Allah. Kaladami. Ya Allah.
Sikiliza maneno haya, anasema bwana mkubwa, man ya'khudhil ilma min shaykhin mushafahatin, yoyote yule ambaye atakayechukua ilmu yake kutoka kwa shekhe ambaye ana silsila ya ilmu yake.
Naam.
Kwa maana lazima tuchukue ilmu kutoka kwa mashekhe na walimu ambao wana silsila katika ilmu zao. Isiwe mtu silsila yake ni kitabu ambacho anachokwenda kununua Ibn Hazmi Kariakoo, alafu baada ya kununua Ibn Hazmi akakaa nacho huyu bwana anajisomesha yeye mwenyewe, alafu tukasema fulani ana ilmu.
Naam.
Haiwezekani katika mazingira kama hayo.
Taban.
Wengine mashekhe zao ni Google. Ye kazi yake kugugo tu, hajui kule Google yale aliyowekwa sahihi ni yepi na yale aliyowekwa ambayo sio sahihi ni yepi.
Naam.
Ye kazi yake kugugo Google tu, kwamba huyo ndo silsila yake.
Ndo silsila yake
Ukimuuliza mwalimu wako nani? Mimi mwalimu wangu Google. Sasa hii ni hatari kidogo, ni shida kidogo.
Google. Naam.
Man ya'khudhil ilma min shaykhin mushafahatin, yoyote yule ambaye atakayechukua ilmu yake kutoka kwa shekhe mwenye silsila, amesoma kwa shekhe fulani, shekhe fulani naye kasoma kwa shekhe fulani, shekhe fulani kasoma kwa shekhe fulani, akaenda mpaka inafika silsila kwa masahaba na mpaka inafika kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yakun ani zaighi watashifi fi hurmin. Kwanza huyu mtu mara kadhaa utamwona ni mtu ambaye anakaa mbali sana na mambo ya ovyo ovyo, ana hishma, ana nidhamu na utaratibu uliokuwa bora.
Naam.
Ukiona mtu yoyote amesoma Alafu ana hishma, ana nidhamu.
Naam.
Jua kabisa huyu mtu ilmu yake ina silsila, yani ilmu imekaa katika hali ya namna hiyo.
Inna silsila. Naam.
Lakini ukimwona mtu amesoma, na ndio akasema waman yakun akhidhan lililmi min suhufin, yoyote yule ambaye atakayekuwa ilmu yake anaichukua katika sahifa mbalimbali, vitabu mbalimbali, yeye kazi yake kuchukua tu katika vitabu bila kupita kwa shekhe au mwalimu amwelekeze ya kwamba hapa papo hivi, hapa iko hivi, hapa inakwenda hivi. Yeye hana taarifa za namna hiyo, kazi yake kuchukua chukua tu vijikurasa kurasa tu katika mazingira kama hayo. Fa ilmuhu inda ahli alilmi kaladam, basi bila shaka ilmu yake mtu huyo kwa wale watu wenye ilmu ni sawa hana kitu katika mazingira kama hayo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo lazima tuwe na silsila ya mashekhe zetu, tuwe na silsila ya ilmu zetu, kama ilivyo sisi silsila yetu inatoka katika chuo cha Ghazal Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, ambayo Sheikh Khalfani naye kachukua kwa Sheikh Muhammad Zindijali na kadhalika.
Naam. Naam. Yalla.
Tutakwenda siku moja kueleza hapa silsila yetu mpaka tunakwenda kugota kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani kutoka kwa Sheikh Khalfani kuja mpaka silsila inakuja kutuvaa sisi.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam.
Tunaona fahari kuwa sisi ni Al-Ghazaliyun, tunaona fahari kuwa ni watu wa Ghazal.
Naam. Naam.
Tumechukua ilmu yetu Ghazal kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda.
Naam. Naam. Himidi Mkunda hafidhahumullah rahimahumullah.
Nashukuru sana, na mimi kila ninapomtaja Sheikh Umar nakumbuka katika ilmu al-faraid awalu ma nastaftihu al-maqala bidhikri hamdi rabbina ta'ala.
Naam. Naam. Maqalat bidhikri hamdi rabbina ta'ala. Oh.
Hii ilikuwa yani ndio Sheikh alikuwa babu anasema katika ilmu al-faraid Sheikh Umar Himidi Mkunda, mashallah, Allah kwa kweli ampe pepo ya daraja ya hali ya juu.
Allahu akbar. Allah mrehemu. Allahumma amin. Pamoja nasi.
Sasa babu alwarithina min arrijal walwarithuna min arrijali ashara asma'uhum ma'rifatun mushtahara al-ibnu wabni ibnu mahma nazala wal abu wal jadu lahu wa in ala.
Ashara mushtahara wa amala wa in ala. Allahu akbar.
Wallahi, subhanallah. Allahumma ighfir lahum warhamhum waj'al maskanahum fil jannati ya rabbal alamin.
Allahumma Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu awarehemu mashekh zetu, Mwenyezi Mungu awarehemu walimu zetu, awape badali kutokana na haya ambayo wao wametufunza, nasi leo tunakumegea mawili matatu kwa hurma na utukufu wao.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Nasi Allah tupe nuru kwa vile ambavyo tunavyowakumbuka mashekhe zetu na kuwapa heshima, hata kama hawapo, basi kupitia hilo tu Mungu ajalie ilmu zetu ziwe na nidhamu, ziwe na adabu, lakini ziwe na nuru.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin ya Rabb.
Allah atupe uzito, kauli zetu ziwe ni nzito, ziwe zinakubalika, zinasikilizika, kwa sababu tunawaheshimu na kukumbuka mashehe zetu kwa nidhamu bora na adabu walizotupa.
Allahumma amin. Allahumma amin. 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 Allahumma amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atupokelee.
Allahumma amin.
Naam.
Allahumma amin ya Rabb.
Naam Sayyid.
Ndugu zangu, baada ya kueleza hayo kama kutanabahisha tu, leo nitatoa ilmu kwa muda mchache sana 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 katika aya hii inayosema rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan.
Naam. Naam. Min amrina rashada. Tayyib.
Hii aya ndani yake ina mambo makubwa. Ukimsoma bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf, namkusudia Albuni qaddasallahu sirrah, bwana mkubwa huyu anasema hadhihi alaya, aya hii ambayo nimeisoma, litafriji lkurubi wa qadai lhawaij, ni muhimu sana kama mtu atajua na ikawa mambo yake yanakwama kwama, yani kila akifanya jambo, mathala akifanya biashara anafilisika, hapati faida.
Naam. Sirra. Taban. Naam. Naam.
Akifanya kazi kunatokea mazonge mabaya, akitafuta kazi hapati, akipata matatizo yanamsonga, na mfano wa hayo, mtu akajikuta katika mazonge na shida za aina mbalimbali.
Naam. Naam.
Basi huyu anaweza kuitumia aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah akamnusuru na kumfanyia wepesi na kumkidhia haja zake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, twende sambamba sasa hapa Nitoe maalumati kwa uchache sana, na wewe ukafanya utaratibu huu, bila shaka utaona fathun qaribun, yani ufunguzi wa mambo yako utaona upo karibu sana sana, na Allah atakufanyia sahali biidhnillah.
Taban.
Na tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu kama utataka sisi tukufanyie inawezekana, lakini kuna kanuni inayosema intushghilin nasa tagharam thaman, iwapo kama utamshughulisha mtu katika kuyafanya majambo yako, basi bila shaka ufahamu lazima utagharamika kwa ile tendo la wewe kumshughulisha mtu katika jambo lako, bila shaka lazima utagharamika katika hali ya aina moja au nyingine.
In tushghil nasa taghram thamana. Naam.
Ndugu zangu, aya hii inayosema rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan ni aya ambayo lau utahesabu kalimat, maneno yanapatikana katika aya hiyo, bila shaka utakuta aya hii mabniyatun min ashri kalimatin, utakuta aya hii imejengewa kutokana na maneno 10.
Naam. Naam.
Kwa maana maneno 10 ndiyo ambayo yaliyoitengeneza hii aya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Ndio tunaanza maalumati katika mazingira kama hayo. Andika namba 10 ili twende vizuri biidhnillah, uone hazina iliyo ndani ya aya hii, namna gani unachota ile hazina, na Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukujalia kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Subhanahu wa ta'ala.
Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika ukihesabu ahruf, kwa maana harufi ambazo zilizotengeneza aya hii rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan, ukihesabu harufi zinazopatikana ndani ya aya hii, bila shaka utakuta aya hii imetengenezwa kutokana na harufi 36.
Taban.
Ne sasa maana ya harufi 36 ndizo ambazo zilizotengeneza aya hii, lakini aya hii pia imetengenezwa na maneno 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika mazingira ya hali za namna hii.
Naam. Naam.
Sasa nini maana yake katika hali ifuatayo? Ndugu yangu, kama wewe una mikwamo ya kimaisha, maisha yamekuwa magumu, njia zako za riziki zimekuwa tabu, kila unachoshika wewe kitaharibika, yani kila mahala unapotaraji na kupategemea ndipo panapokwenda kuharibika. Sasa hii aya kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama utajua njia hizi, ina uwezo wa kuyafanya majambo yako yakawa na nuru, hazina iliyohifadhiwa ndani ya aya hii ukaweza kuchota mahala, na Allah subhanahu wa ta'ala akakupa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, nitatoa mifano ya jina langu. Mimi ninaitwa Yusuf. Katika ukiandika neno Yusuf utakuta ni jina lina harufi 4, kwa maana ye moja hiyo, wau mbili, sini tatu na fe 4.
Naam.
Kwa hiyo jina langu Yusuf ni jina lina harufi 4.
Nne. Naam.
Sasa kwa kuwa ni jina lenye harufi 4, kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika unaandika namba 4, kwa maana hisabu ya harufi za jina langu.
Jina lako. Naam.
Baada ya kuandika hisabu za harufi za jina langu, unajumlisha na hisabu ya harufi zote za aya, kwa maana 36 jumlisha 4.
Naam.
Kisha baada ya hapo unajumlisha na hisabu ya maneno yote yanayopatikana katika aya, kwa maana 10 jumlisha 36 jumlisha 4.
Naam.
Majibu yatakuja kwa mimi Yusufu yatakuwa 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
50. Naam.
Kwako wewe inawezekana hisabu ikazidi au inawezekana ikapungua kutokana na hisabu za harufi za jina lako.
Au ikapungua.
Ndio tunataka uone namna gani unakwenda kuipata hazina iliyo ndani ya aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, litafriji lkurub, kwa ajili ya kuondosha shida na mitihani wa qada'i lhawaij, na kukidhi haja katika shida ambazo wewe zimekuandama katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam. Hawaij. Naam.
Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, Sasa wewe ambaye tayari umeshapata namba 50, mathala mimi Yusuf nimepata namba 50 hapa. Nini maana ya namba 50? Kwanza, uzito wa sura hii umekaa katika namba 36.
Naam.
Uzito wa aya hii umekaa katika namba 36.
Naam.
Hii namba 36 ili tuweze kupata ni hisabu ngapi ambayo inatakiwa wewe uweze kusomea, lazima tuifanye 36 mara 10. 36 mara 10.
Mara 10.
36 ni hisabu ya harufi zote zilizotengeneza aya hii, na 10 ni hisabu ya maneno yaliyotengeneza aya hii. Kwa 36 mara 10 hisabu inakuja 360, na hata ukifanya kinyume chake 10 mara 36 hisabu inakuja 360 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
360. 360. Naam. Naam, naam.
Hii hisabu 360 ndio ambayo inatakiwa uishike vizuri.
Naam.
360. Sasa hii ndio ambapo wewe utaandaa vizuri mahala pazuri, baada ya kutasaddaq, kutoa sadaka, wapatie mashekhe sadaka yako, wape walimu wa madrasa sadaka yako, wape watu wasiojiweza wenye shida na mitihani, alafu kaa katika jalsa, anza kufanya utaratibu huu. Wallahi, bila shaka utaona majambo yanavyofunguka na kheri zinapopatikana, riziki zinavyokuwa nyingi, hazina inavyofunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa mimi Yusuf ambayo hisabu yangu ni 50, nitaanza kusoma aya hii kwa maana mara 360, lakini nitakuwa nikisoma katika hali ifuatayo: wa fi ra'si kulli mi'atin, tunapofikia katika kila 100, kwa maana tukasoma aya la sio kila 100, yani tunasoma hizi aya inapofikia kila 50.
50.
Kwa mimi Yusuf, kila 50 utasoma beti hizi mara 10.
10. Naam.
Utasoma beti hizi mara 10, yani utasoma aya mara 50 kwa mimi Yusufu.
Mara 10 taban. Naam.
Wewe inawezekana hisabu ikaja nyingine, alafu kisha nikishasoma mara 50 nitasoma beti hizi mara 10, kisha baadaye nitaendelea tena mara 50 tena, alafu nitasoma tena beti hizi mara 10, kisha baada hapo nitaendelea tena mara 50, nitasoma beti hizi tena mara 10 mpaka nitapomaliza idadi ya 360.
Naam. Naam.
Beti hizi naam,
Sheikh Yusuf Diwan, katika 360 itabaki 10.
tayib, sahih,
Naomba hapo pia utuwekee sawa sawa kwamba yule ambaye amepiga 50 50, mfano kama ni wewe Yusuf umepiga 50 50 50, maana katika 300 utapata 50 hizi itakuwepo mara 6, lakini pia jumla maana utasoma 50 hizi mara 7 itabakia 10.
naam, tayib, sahih, sahih, 1 10, naam, sahih,
Ipi itakuwa katika hilo bakia au itajumuishwa vipi katika uandikaji?
sahihi kabisa.
Naam.
Wakati unaposoma 50 na hii ukasoma mara 10, basi utamaliza ile 50 ambayo itakuwa imebakia 10, alafu kisha baadaye utasoma 10 na utasoma beti hii mara moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakuwa yamekwenda katika hali kwa bora.
Naam. Sawa. Naam,
Beti zenyewe zinasomeka hivi: ya Rabbi hay lana min amrina rashadan waj'al ma'unataka al'uzma lana madadan. Nasoma taratibu ili watu waweze kuzishika.
Naam. Naam.
Ya Rabbi hay lana min amrina rashadan waj'al ma'unataka al'uzma lana madadan fala takilna ila tadbiri anfusina fal'abdu ya'jizu an tadbiri ma fasada anta al-alimu wa qad wajjahtu ya amali ila rajaika qalban sa'ilan wa yada fala taruddannaha ya rabba khaibatan fabahru judika yurwi kulla man warada walirrajai thawabu anta ta'lamuhu faj'al thawabi dawama sitri li abada.
Rashadan. Allah.
Haya ndiyo maneno ambayo utakayoyasema mara 10 baada ya kusoma aya mara 50, kama jina lako linafanana na mimi Yusufu bin Diwan katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah, baada ya kusoma katika mazingira kama haya, Utadumu takriban katika ashru ayyam, masiku 10, na ile siku ya 10 ni vizuri sana utoe sadaka ya kuchinja. Ni vizuri sana utoe sadaka ya kuchinja. Kwa nini? Kwa sababu aya imekaa katika mfumo wa namba 10 na siku za ufanisi zimekaa katika mfumo wa namba 10, na mfumo wa namba 10 ni mfumo ambao unahitaji sadaka ya kuchinja, kwa sababu Allah ameeleza ndani ya Qur'ani katika mazingira kama hayo. Sio darasa lake, wakati ukifika tutalieleza hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Kwa maalumati haya machache, kama mtu ametuliza vema akili tayari ameelewa na anaona wazi wazi hazina ile inakwenda kufunguka na ya kwangu yanakwenda kuwa vizuri biidhnillahi alkarim. Ikhwani, tunayaeleza haya na kutoa maalumati haya ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka mimi na timu yangu tukufanyie inawezekana, lakini gharama hautaziepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, bila shaka Sayyid Sheikh Yusuf Diwan ndio hivyo ambavyo ameweza kuhitimisha darsa lake hili zuri lenye mwangaza. Bila shaka unaona kabisa kama tunayo nafasi ya kumwelekea Allah, na bila shaka Mwenyezi Mungu anaweza kutusikiza ikiwa tutafanya mambo kwa utaalamu na utaratibu maalum kama ambavyo tumeona hapa. Nikukumbushe tu kwamba hesabu ya 36 ya hizi herufi ni bitakriri, usije ukahesabu labda biduni takriri. Hii ni hesabu ya bitakriri kama unavyoona hapo lana, lakini atina, kuna nuni pengine inaweza kuwa inajirudia rudia.
Sahih.
Basi hii ni hesabu tunasema bitakriri, sio biduni takriri.
Bitaqrir
Kwa hivyo utaifuatisha hesabu hii kwa takriri hiyo kama ambavyo tumeelekeza, kheri kubwa inakwenda kupatikana. Lakini kubwa ni kusii sana, fuatilia haya kwa umakini, kwa sababu kama tunavyosisitiza siku zote, hii ni sadaka yetu ambayo tunaitoa kwako kwamba ufanye mwenyewe. Lakini ukiona hapana, mwingine anaona mimi naweza nikafanya ndio, lakini mimi naona kama mwalimu akinifanyia shekhe mwenyewe hii inakuwa ni bora sana kwangu mimi. Basi bora mimi nifanye, lakini nataka na shekhe, kama ni gharama ni nini, mimi pote mbali, bora nigharamikie, lakini ili mradi naamini kwamba wanasema kabisa ghaliban nudayyi'u almal bahth anil mal, kwamba siku zote mtu anapoteza pesa kwa ajili ya kutafuta pesa.
bahthan anil mali.
Mwingine anaona hapana, mimi bora nitoe ili nifanyiwe na shekhe mwenyewe. Fursa ipo, lakini gharama hautoiepuka ndugu yangu. Haya ndio mambo ya wazi kabisa tunaeleza kwa utaratibu huu. Nikwambie tu kwamba mwisho wa darasa yetu hili hapa ni mwanzo mzuri wa darasa lingine. Ni Sheikh Sabbas Al-Kubra nikiwa naye mwalimu Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Sabbas Al-Kubra Al-Ghazali, Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Niseme kwamba kheri kubwa itapatikana. Tukutane tena katika darasa zingine, muda si mrefu, darasa zinakuja tu kemkem, faida inapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.